Serikali sasa inasema inaazimia kupata zaidi ya chanjo 150,000 kutoka mataifa jirani ambayo bado yamebaki na chanjo wasizotumia. Wizara ya Afya imesema kuwa chanjo hizo zinatarajiwa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata Malawi. Kazogunga anatuarifu.
Mdahalo kuhusu iwapo Wakenya watapokea chanjo ya pili ya AstraZeneca umekuwepo kwa muda baada ya India kusitisha kwa muda utoaji wa chanjo hiyo kutoka taasisi ya Serum. Katika kikao na wanahabari, Shirika la Afya Duniani pamoja na Benki Kuu ya Dunia wamehoji kwamba hata iwapo utapokea chanjo baada ya majuma 16 baada ya awamu ya kwanza ya chanjo dhidi ya COVID-19 haitoathiri utendakazi wa chanjo hiyo mwilini.
With data that has been acquired recently from the UK, the Serum Institute of India is estimating now that the ideal time to have used the AstraZeneca vaccine is extended from about 12 weeks to 16 weeks. So I think what we can say is that this is something that is being consistently studied and looked at.
Kwenye mitandao ya kijamii, Wizara ya Afya imesema kuwa heri kupata chanjo ya kwanza dhidi ya virusi hivyo, kwani inatoa kinga mwilini kufikia asilimia 70 ikilinganishwa na mtu ambaye hajapokea kabisa. Aidha, wizara hiyo imetaja kuwa uwezekano wa kupata chanjo ya AstraZeneca kwanza umekuwa finyu kufuatia kucheleweshwa kwa shehena ya chanjo hiyo kutoka nchini India. Mutahi Kagwe akisema kuwa ni sharti bara Afrika liwaze jinsi ya kulinda watu wake.
The world is in vaccine apartheid. As you know, high-income countries account for 15% of the world's population, but have 45% of the world's vaccines. And low and lower middle-income countries account for almost half of the world's population, but have received just 17% of the world's vaccines. So the gap is really huge.
Serikali sasa inaazimia kupokea dozi 150,000 kutoka mataifa jirani kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako hawana uwezo wa kuchanja watu wake kabla chanjo hizo kuharibika mwezi Juni. Hata hivyo, Malawi imeripotiwa kuchoma dozi 19,610 za chanjo dhidi ya COVID-19 ambazo zilikuwa zimeharibika baada ya kutumia asilimia 80 ya chanjo hiyo kutoka Muungano wa Afrika. Kazogunga, Runinga ya Citizen.